Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say ujumbe wa kwake Chidi Boy ambao ameuposti kwenye Insta story yake, ujumbe ambao umewasikitisha na kuwachanganya sana mashabiki zake. Ujumbe mzito sana wa kwake Chidi Boy kuhusiana na maisha yake na hali ambayo anayoipitia kwa sasa hivi. So ameandika mambo mengi sana kwenye Insta story yake, nitakwenda kusomea maneno ambayo ameandika Chidi Boy. Cha kufanya wewe ningekualika hapa subscribe kwenye channel yetu ya Kaka Jambazi TV. Sasa twende kazi. Siku za hapo karibuni nilikuwa sijui kwa nini inatokeaga mtu mpaka anachukua hatua ya kujiua. Leo nimeelewa kwa nini watu wanafikiaga hatua ya kujiua. Life is too short, na vitu ambavyo vinatokeaga ndo vinawafanyaga watu wengine kufikia hatua kama hii. Mniombee ndugu zangu. Akaweka na kimoji kama cha kushukuru hapo. So labda Chidi Boy anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. So na masaa machache baadaye akaja kupost: nitaonekana mtu wa ajabu kama sitowajibu wale walio reach out kuniuliza nini tatizo. Niseme tu nawashukuru sana na nipo salama mwanenu. Sema tu yalionifanya nifikie kuongea yale ni makubwa, na ukubwa wake ndo unaonifanya nishindwe kufumbua mdomo wangu niwaambie ukweli, ila nawashukuru sana for reach out. Akaweka na emoji vya kushukuru hapa. So na ni hatari sana wasanii wetu. Juzi juzi hapo limemtokea Magi Bushiri, vile vile linamtokea Chidi Boy TZ. So hatujui nini tatizo ambalo linawafanya wasanii wetu wafikie kuwa kwenye hatua kama hii. So nini maoni yako kuhusiana na ile ambalo liliandika Chidi Boy? Unajua inasikitisha sana sana tena sana. So mimi ni The Golden Voice. Watu wengi sana ambao wanafuatilia Kaka Jambazi, jamani, hamja subscribe please, ningekuomba hapo subscribe kwenye channel yetu. Mitamboni tupo na Thomas Mjeda pamoja na Juma. I say yeza.